Ya, asante sana. Kwa majina naitwa Mohammed Ali Mwachausa kutoka shirika la Samba Sports Youth Trust. Leo imekuwa siku ya furaha sana ya mbwembwe na hoihoi, ambao kwamba ilikuwa ni siku ya kusherehekea Bicentenary of Wellness, ambapo tunasema tunasherehekea wiki 200 za kushughulikia jamii masuala ya afya ya akili katika mtandao. Hizi ni takriban miaka 4 mtawalia tukifanya shughuli hii. Leo hii tumeweza kuleta jamii, tumeweza kuleta vijana, tumeweza kuleta watu katika tamaduni mbalimbali. Hata ukiniona vile ambavyo nimevaa vazi la Kimasai ni kwa sababu ya kuweza kusherehekea siku kama hii. Kumekuwa na mavazi ya Kimasai, ya Kimijikenda, ya Kiswahili na hata Kibajuni. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini pia utamaduni wetu ni chimbuko la kuweza kutusaidia sisi pia kuweza kudhibiti masuala yetu ya afya ya kiakili. Tumekuwa na siku ya kufana, tumepata wazungumzaji wale ambao kwamba waliweza kuchangia hizi wiki 200, wakiwemo watu ambao kwamba walikuwa kama guest speakers katika siku hizi. Vile vile tumekuwa na wale ambao kwamba wazungu wanaita people with lived experiences, wale ambao kwamba wameweza kuguswa na kazi hii, wamezungumza, wamepeana ushuhuda kiumbali gani ambavyo wameweza kusaidika na zoezi hili la masuala ya afya ya kiakili. Vile vile tumekuwa na viongozi mbalimbali waliosifu kazi yetu kwamba ni kazi mzuri. Tumekuwa na wadau mbalimbali ambao kwamba wametamani kwamba mashirika mengi zaidi wanafanya kazi kama hii. Cha kusema zaidi ni kusema asante sana Mungu na asante kwa wadau wetu wote ambao kwamba wametembea na sisi katika wiki hizi 200. Tunapoondoka hapa tunakwenda kujikita zaidi ya kuhakikisha kwamba tunafikia watu wengi zaidi kwa mguso wa afya ya kiakili. Kumbuka kila Jumanne saa 2:30 mpaka saa 3:30 tuko na session ya Mental Health Tuesday ya kuweza kuzungumzia masuala ya afya ya kiakili, na ndio hii ambayo imetuletea Bicentenary Celebration. Asante sana na tuungane nasi siku ya Jumanne wiki ijayo.
Labda kutaja tu ya baadhi ya mada kuu ambazo mmekuwa mkiziangalia hasa mnapozungumzia afya ya akili.
Katika mada ambazo kwamba tumezungumzia, nyingi ni mada ambazo kwamba ni mada ibuka zinazo wasibu jamii, ikiwemo mada ya mahusiano baina ya wapendwa wanavyopata changamoto. Kuna mada mzuri sana ya expectations kwamba labda watu umetoka chuo kikuu, umeanza kazi, watu wengi wanakutegemea, inakuangusha kwa sababu mahitaji ni mengi kuliko mapato. Vile vile kuna mada za sexual and gender based violence, vile vita ambavyo vinatokea katika jamii vya kijinsia, je, tunaweza kuvitatua namna gani? Lakini pia vile vile tumeanza kuangalia urafiki. Je, kila mtu ni rafiki ama kuna wengine ni kupe katika maisha yako? Vile vile tumekwenda kuangalia mada kama mada ya wale ambao kwamba wanaishi na magonjwa tegemezi, wanaoishi na labda gonjwa la virusi vya ukimwi, kuna wale wanaishi na kansa. Je, wanaweza kuibuka na kuweza kudhibiti msongo wa mawazo namna gani? Lakini si wenye wagonjwa peke, si wale wagonjwa peke yake, hata wale caregivers ambao kwamba wanalea ama wanapeana malezi kwa watu ambao kwamba wana matatizo makubwa, je, wao pia wanaweza kudhibiti vipi afya yao ya kiakili? Kwa hivyo ni mada nyingi ambazo kwamba zimeweza kuzungumziwa, na tunapokwenda mbele tutakuwa tunazungumzia mada nyingi vile vile ambazo kwamba zitakuwa zinamhusu mwanajamii na mada ibuka ambazo kwamba zinamlenga mtu, tunapozungumza hiyo zinamlenga mtu zaidi kuliko kwamba ni mada kama za nadharia peke yake.
Labda kwa kumalizia, tumeona kwamba mgeni rasmi amegusia kwamba tatizo ambalo sasa hivi limejitokeza la wanafunzi kuchoma shule.
Naam.
Na vile vile pia Bi Anisa akagusia swala la ulezi. Je, hii ni kitu ambacho huenda ikazingatiwa zaidi katika swala hili?
Naam, tuseme ya kwamba swala ibuka la watoto wanafunzi kuchoma shule ni swala la msingi sana ambalo nafaa kuzungumziwa, kwa sababu ni swala ambalo kwamba ni watoto ama wanafunzi wanatumia fursa ya mbadala kuweza kusikika sauti zao. Endapo labda wangepa nafasi ya kusikika kwa njia ambayo ni nyepesi, huenda labda asingefika huko. Kwa hivyo ni swala ambalo kwamba lazima tulivalie njuga. Madam DCC amezungumzia sana swala la ugomvi wa kijinsia na dhulma za kijinsia, ambao pia ni katika pande mbili zinajaribu kujiexpress kwa njia ambayo kwamba ni mbadala kuliko njia ya kuzungumziana. Kwa hivyo ni katika mada ambazo kwamba tunapokwenda mbele, mada kama hizi tutakuwa tunazivalia njuga zaidi, kwa sababu ni mada ambazo kwamba ziko mbele yetu, ziko katika uso wetu, sizo mada za kuweza kuuzibwa katika busati la sahau.